Diamond Platnumz leo ameshare habari ambayo inaweza kusema inatetemesha industry kwa sababu ya uzito wake. Na hii ni kutoka kwenye akaunti yake ya Twitter ambapo ameshare tweet inayosomeka kwamba today I signed a $5 million distribution deal with Mziki for my WCB Wasafi record label. May God continue blessing our Bongo Flava industry. Kwa Kiswahili anachokimaanisha hapa ni kwamba leo amesign dili la dola milioni 5, dili lenye thamani ya dola milioni 5 za Kimarekani kwa ajili ya usambazaji wa kazi za lebo ya WCB Wasafi. Na anasema kwamba Mwenyezi Mungu endelee kukibariki kiwanda cha Bongo Flava. Ameileta hii tweet pia kwenye akaunti yake ya Instagram akiambatanisha na video ambayo inawaonyesha ikiwa wanasherehekea baada ya kusign dili hii. Na hapa anaonekana yeye Diamond Platnumz, Sallam SK, Rayvanny, Queen Darleen, na mwanamke wa Kim Kaido na huyu jamaa mwingine ambaye ndo nadhani atakuwa ni mwakilishi wa kutoka muziki. Sasa kwa nini nasema habari hii inatetemesha? Kwanza ni thamani ya dili hili. Anasema dola milioni 5 ambazo kwa fedha za Kitanzania, ni shilingi bilioni, sio milioni, bilioni 11 milioni 594 laki mbili elfu hamsini na sita mia sita sabini na moja point sifuri nne.
Bilioni.
Dola milioni 5 za Kimarekani kwa hela za Kitanzania, narudia, ni shilingi bilioni 11 milioni 594 laki mbili na elfu hamsini na sita mia sita sabini na moja point sifuri nne. Naomba ninywe kwanza maji kwa sababu this is a lot of money.
Yeah, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Hela nyingi sana. Hebu ninywe maji kidogo kwa sababu unaona hela zinakuwa nzito, fedha. Tunasema ni fedha.
Fedha. Lakini tuwapongeze. Tuwapongeze, na hii ni kwamba ni ishara ya kwamba mziki umekuwa ni biashara kubwa sana. Kama watu wanaingia mikataba ya mabilioni ya hela.
Yeah.
Sio ya hela, mabilioni ya fedha.
Fedha.
Umeona ni kwamba tayari mziki umekuwa ni biashara kubwa sana.
Pesa chafu wanasema.
Umeona, na hii kiukweli inabidi tuwapongeze kwa sababu hapa tunazungumzia bilioni, na kama mnakumbuka mwaka jana tulimtangaza bilionea mpya Liza, baada ya kupata bilioni 7 kwenye machimbo kule madini yale, bilioni 7 tukamtangaza kuwa ni bilionea mpya, bilionea mwingine.
Yeah. Bwana Liza. Madini, yeah.
Leo Mondi anaposti kuonyesha kwamba wameingia mkataba kwa ajili ya kusambaza kazi za Wasafi, mkataba wa bilioni 11 na zaidi, bilioni 11 na zaidi.
Na zaidi.
Hao jamani mabilionea sasa hivi.
Yeah.
Yeah, hongereni sana.
Dili nzito sana kiukweli. Na sijui kama Diamond alishawahi kusaini dili ya hela nyingi kama hii, na ndio maana hata yeye mwenyewe ameamua kuweka wazi kiasi, kwa sababu madili mengine labda waga haweki wazi ni kiasi gani, lakini kwa hili kwa sababu ni zito sana, ndio maana hata yeye mwenyewe amekuwa proud kuweza kushare kabisa kwamba guys, nimesign dili la bilioni 11 na zaidi ya milioni 500.
Yeah.
It's a lot of money, man. Hela nyingi sana hizo.
I see. No.
Makofi kwa Diamond Platnumz.
Yeah, kabisa.
Makofi sana.
Kama unajua mpaka unashawishi kampuni iweke hela mezani hizo bilioni, ni wazi kabisa una kitu, na hata wao pia wameona kabisa kuna faida pengine wataipata kuingia mkataba na watu kama ninyi ambao wameona kabisa biashara yao inaweza ikaenda, kwa sababu kiukweli yeah.
Sema muziki wako serious sana na kazi yao, kwa sababu ni wa muda mrefu sana wamekuwa wakifanya kazi hizi za kusambaza na kuuza miziki. Kwa hiyo kwa wao kuweza kuthubutu kwanza kutoa thamani kama hii kwenye dili la kusambaza kazi za WCB, unaona kabisa kwamba hii sio jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Yeah, ni
Wao wenyewe wameona thamani na potential ya wasanii wa WCB, kwa maana Diamond na wasanii wake wote. That's why wameamua kuwapa hizo bilioni 11. Kwa hiyo
sasa tumeshuhudia mikataba mingi ikiwa ni milioni 100 hapo, 200, 300, imeenda sana 500, unajua imeenda sana 800 labda, au bilioni 1.
yeah.
Lakini kiukweli unapozungumzia bilioni 11, hiyo ni budget, unajua. Hiyo ni budget kabisa ambapo nchi inaweza ikatoa kwenye sekta fulani kwa ajili ya maendeleo. Wamepewa wasanii ambao yeah.
Yaani watu nataka waelewe kwanza, bilioni 1 ina milioni 1000.
Yeah.
Yaani bilioni 1 ina milioni 1000.
Yeah. 1000.
Kwa hiyo bilioni 10 Ina chukua, ina maana chukua milioni 1000 mara 10, au sio?
Milioni 10,000 hapo.
Unapata milioni 10,000, ongeza tena milioni 1000, kwa hiyo ni milioni 11,000.
Zipo kambani.
Hizo sasa mzee wangu.
Mzee, mziki ni biashara.
Ukipewa unafanya nini? Yaani bilioni 11.
Nani? Mimi. Sasa nimeshakuwa tajiri shehe wangu. Nishakuwa bilionea mpya. Kwanza labda nipate mshauri wa kunishauri maana nitachanganyikiwa.
Wakushauri usije ukafa kwa stress.
Kabisa.
Unajua kuna hela, unakuwa na hela nyingi sana mpaka zinakupa stress. Ukiwa huna hela unakuwa na stress, lakini ukipata hela nyingi kwa mkupuo zinakupa stress pia.
Naweza mkaniteka.
Unaweza ukatamani sijui ununue kitu gani alafu tena huwezi, unajua.
Aise, yani unajua unaweza kuwa una hela unatamani usizitumieje ili ziishe. Yaani unakuta yani kwa sababu unajua bilioni 1 yenyewe tu kama kula bata bilioni 1 ni hela nyingi sana.
Hela nyingi sana.
Leo bilioni 11. Of course unabidi unawekeza tu. Unawekeza sehemu mbalimbali, mabiashara, mijengo nini.
Yeah.
Yeah, unanunua mayachi.
Yeah, that's true. Lakini hii ni picha nzuri sana kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana kwenye muziki kama tukiamua na kuupa thamani muziki wetu.
Yeah.
WCB wamejitahidi sana kwenye hilo. Diamond amekuwa akizungumza mara kadhaa, amepiga chini dili kibao. Makampuni mengi ambayo yalitaka kufanya kazi na WCB, kuna mengine yamekataliwa kutokana na kwamba hawakufika kile kiwango ambacho WCB wamejiwekea kwa wao kuweza kufanya kazi na makampuni.
Yeah.
So kwa hiki ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwa sababu wao wenyewe walitengeneza brand yao kuwa na thamani, na ndo haya matunda ambayo wanaanza kuyala sasa hivi, na haijaja tu hivi hivi, ni juhudi ama jitihada ambazo wamekuwa wakiwekeza siku zote katika kufanya kazi nzuri, kazi ambazo zinasogea, na unaona wao wenyewe ndo wanaongoza kwa numbers, sijui ma subscribers, views na nini.
Yeah.
Kwa hivyo nadhani muziki nao wameona hii potential kwa kiasi kikubwa, na wameona kama watafaidika zaidi kwa uwepo wa WCB katika platform yao. Kwa hiyo kutoa bilioni 11 najua ilikuwa ni demand ya Wasafi wenyewe, kwa maana ya kwamba sisi tunataka kiasi kama hiki, kama mtataka kazi zetu mzisambaze mfanyeje, basi tunataka kiasi hiki cha fedha. Kwa hiyo huo ni mtonyo ambao umewekwa mezani, na ndio maana hata Diamond unaona ameweka hiyo video wakiwa wana celebrate ama wanasherehekea ushindi huu mzito kabisa wa kupata dili nono la zaidi ya bilioni 11.
Na hiyo unajua itawapa thamani zaidi, itaongezea thamani, na pengine makampuni mengine yakija kufanya kazi na Wasafi inabidi wajipange, kwa sababu wataangalia nyuma walipua kiasi gani cha fedha, bilioni.
Yeah.
Na kwa unapokuja wewe kufanya kazi na hawa watu lazima nao ujipange mfukoni uwe vizuri, kwa sababu tayari thamani yao imekuwa ni kubwa sana. Ni kama vile unapomsajili mchezaji kutoka timu moja kwenda kwingine na hela nyingi, thamani yake inapanda. Kuja kumng'oa pale alipo lazima uweke fedha nyingi zaidi, kwa sababu before alikuwa na dau kubwa sana. Kwa hiyo tayari kupitia mkataba huo mnono, thamani pia inazidi kupanda zaidi.
Yeah.
Unaelewa?
That's right. Hongera sana kwa Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi WCB. Wewe ambaye unaisikia habari hii kubwa kabisa ambayo kiukweli lazima tuwe proud kama wana industry ya Bongo Flava. Kwa nini tunafurahi?
Yes.
Tunafurahi kwa sababu muziki wetu unazidi kuonekana unapata thamani kadri siku ambavyo zinakuwa. Pengine nyuma ilikuwa sio rahisi kuweza kushawishi makampuni ama platform kama hizi kuwekeza kiasi kama hiki cha fedha kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi watu wameingiwa na hiyo imani, na ndio maana unaona kabisa wanathubutu kuweka hela nyingi kama hizi.
Yeah.
Sasa sisi ni wadau ambao tunapiga kelele kila siku hapa, tunataka muziki wetu uwe mkubwa. Kwa nini tusifurahie mafanikio kama haya? Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo inafanya pengine tufurahi kuona wasanii wanapata heshima hii, brand zao zinakuwa kubwa, muziki unapata heshima.
Yeah, yeah.
Na nitafurahi pia kuona wasanii wengine wengi wakipata deals nono kama hizi, na makampuni yaendelee kuwatazama na kuwapa hizi nafasi ama fursa, kwa sababu ni wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki mzuri kutokea hapa nyumbani Tanzania.
Yeah, sure.
That's right. Mtazamo wako tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.